Alhaji Dr. Shein ameyasema hayo katika risala maalum aliyoitoa kwa wananchi kupitia vyombo vya habari katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka huu wa 1440 Hijiria sawa na mwaka 2019 Miladia.
Na wanasihi ndugu wananchi, tuendelee kufanya biashara na tuwe waadilifu katika kuwafanyia wanunuzi wetu tahafifu za bei za huduma mbalimbali, hasa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata hivyo, ili mfumuko wa bei uendelee kushuka, tunahitaji kupata unafuu katika gharama za manunuzi ya bidhaa mbalimbali hata baada ya Ramadhani kumalizika. Tukumbuke kwamba kwa kufanya hivyo hatutakula hasara, bali tutazidi kupata fadhila mbalimbali za Mola wetu Mlezi zinazoambatana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Vile vile na wanasihi wafanyabiashara wazingatie ubora wa bidhaa wanazowauzia wananchi. Wanapaswa wahakikishe kwamba wanauzia wananchi bidhaa ambazo hazijapita muda wake wa matumizi. Kwa msingi huu, wanunuzi nao wawe makini sana wanaponunua bidhaa. Si jambo la busara kununua bidhaa iliyokwisha muda wake wa matumizi kwa kufuata urahisi wa bei, kwa sababu urahisi huo ni gharama kubwa kwa afya za wanunuzi watakaoitumia bidhaa hiyo.
Aidha, Rais Dr. Shein amezitaka taasisi zinazohusika zisimamie vyema shughuli za biashara masokoni na madukani ili vitendo vya ghilba kwa wananchi ambao wanunuzi na watumiaji wakubwa wa bidhaa visiendelee. Pamoja na hayo, Alhaji Dr. Shein ametoa nasaha zake kwa wale ambao si Waislamu na wale ambao watakuwa na dharura zinazowazuia wasifunge.
Natoa nasaha zangu kwa ndugu zangu ambao si Waislamu na wale ambao watakuwa na dharura zinazowazuia wasifunge, wasifanye vitendo vitakavyoathiri wanaofunga. Huduma zote muhimu pamoja na zile zinazotolewa kwa wageni wetu hasa watalii ziendeshwe kwa kuzingatia misingi ya kuwaheshimu ndugu zao wanaofunga na kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nayasema haya kwa ajili ya kukumbushana tu, lakini mambo haya si mageni, kwani tumekuwa tukiyafanya kila mwaka ndani ya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ni jukumu letu tuendelee na ustaarabu wetu.
Kadhalika, Alhaji Dr. Shein ameiagiza Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati na uongozi wa Mamlaka ya Maji ZAWA kuhakikisha kuwa ule utaratibu wa kila mwaka wa kusambaza maji unatekelezwa katika maeneo yenye shida ya maji na ambayo bado huduma hiyo haijafika Unguja na Pemba.
Namaliza risala yangu hii kwa kumwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama na amani, na atuwezeshe kupata fadhila za mwezi huu.
Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.